City Light. Hii ni sehemu ya 8. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Bwana Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J_ pale Instagram. Simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi basi ingia kwenye SMix app inayopatikana Google Play Store. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale baada ya Mama Isaac kukataa kata kata kuruhusu gari ya Mzee Omari kuruhusiwa kuingia ndani. Mama huyo hakujua kabisa kama mme wake yupo kwenye lile gari, na kutokana na siku kadhaa kupita baada ya yeye kufanya mazishi ya mme wake, basi alijiaminisha kwamba mme wake ameshafariki dunia na tayari alishabadilisha walinzi kwenye ile nyumba. Mzee Omari alishusha kioo cha gari. Shemeji, fungua geti bana, na jambo nataka kuzungumza na wewe. Mimi sina taarifa yoyote kama unakuja, hivyo naomba uondoke upesi. Halafu kwanza sijisikii kuongea na mtu yoyote yule. Okay? Mama Isaac aliongea kwa nyodo huku akimwambia mlinzi arudishie tu geti. Wakati huo Amina pamoja na Isaac walivyokuja na Noah haikuwa ya kwao, basi dereva aliyewaleta aliwasha gari kisha kaondoka. Isaac akiwa amevalia headphone kubwa masikioni akipata burudani safi kabisa ya muziki. Ndipo Mzee Lisu alifungua mlango wa gari akashuka. Vile vile Dalila pamoja na Latifa nao walishuka kwenye gari. Mama Isaac pamoja na wanaye waligeuza macho kuangalia nani anashuka kwenye gari. Kila mmoja alibaki mdomo wazi. Mzee taratibu alisogea getini akiwa kimya. Mlinzi alimzuia. Asewe, nitakufumua. Bosi ameshakukataza, mbona hamuelewi nyi wazee? Mlinzi aliongea kwa ukali mno na kumfanya Mzee Lisu amtizame mke wake ambaye tayari alishapigwa na butwa baada ya kumwona mme wake ni mzima. Mlinzi alivyomtizama bosi wake ili aone atatoa wazo gani baada ya Mzee Lisu kutaka kuingia bwana. Mlinzi alishangaa kuwaona hata akina Isaac na Amina wote wameduaa. Isaac alishindwa kujizuia, aliita, "Baba, ni wewe au mzimu?" Ndipo mlinzi kusikia hivyo, Isaac akiita baba, ilibidi asimame atulie, maana kila mtu alionekana kushangaa. Mzee Lisu akiwa ameongozana na Latifa pamoja na Dalila waliingia ndani ya nyumba. Wakati wanaingia, waandishi wa habari walikuwa tayari wameshafika, nao waliingia ndani ya nyumba ya Mzee Lisu ili kujua kwa kina bwana, inawezekana vipi mtu aliyesadikika amekufa aonekanike tena akiwa mzima wa afya. Kundi kubwa la waandishi wa habari waliingia wakiwa wameongozwa na Jeff. Jeff alivyodanganya amepata kazi kwenda kupaka rangi, kumbe alidanganya. Alienda kuongea na waandishi wa habari ili kuwadhihirishia watu ya kwamba yuko hai na kufanya watu wasiwe na hofu. Mama Isaac alishindwa kutembea wala kuongea, hata kufanya jambo lolote Mama Isaac alishindwa. Waandishi wa habari walianza kupiga picha huku wengine wakirekodi video. Yote hayo yalianza kufanyika katika nyumba ya Mzee Lisu, Amina akiwa na yeye kwenye hali ya mshangao. Baba, ina maana hakufa kama mama alivyosema na kutoa taarifa amekufa? Niko hai. Kitendo cha Mzee Lisu kucheka kidogo pale, Mama Isaac alizimia kabisa na kupoteza fahamu. Mzee Lisu ilibidi aingie ndani ya nyumba yake ili afanye mahojiano na waandishi wa habari ili kukanusha tetesi za yeye kusemekana amekufa. Mzee Lisu, tunakujua kuwa wewe ni tajiri mdogo na mwenye maendeleo makubwa. Mwezi uliopita tulipata taarifa kuwa umepoteza maisha kwa siku ya kwanza na watu walikusanyika. Mwili wako ama wewe haukuonekana kabisa nyumbani. Na zilipita siku tatu ndipo tulipokuja kusikia mwili wako umepatikana na tukapata taarifa kuwa mwili wako umekutwa baharini. Na leo tunakuona upo hai. Hebu tuweke wazi sisi waandishi wa habari. Mzee Lisu ilibidi aweke miwani yake chini kwa ajili ya kuwajibu waandishi wa habari kwa lile swali alilokuwa ameulizwa. Napenda kuwaambia watu wangu wote kwamba mimi sijafa, na kweli nilikuwa nina hali mbaya, hata mimi sikuwa najitambua, ila hawa mabinti zangu ndio wanajua kila kitu walichokifanya hadi leo hii mimi mnaniona tena. Wakati mahojiano yanaendelea, Mama Isaac alizimia na watu waliendelea kumpatia huduma ya kwanza ili azinduke na yeye aweze kueleza ukweli kuhusu tuhuma zinazoendelea. Wakati huo Dalila pamoja na Latifa walikuwa wakieleza namna walivyomchukua Mzee Lissu na kumpeleka maeneo ya Bunju, kisha walimtaja Jeff ndiye aliyemtibu hadi akapona. Jeff naye alieleza jinsi alivyomsaidia Mzee Lissu hadi akapona kwake, na hata siku yaliyofanyika mazishi ya Mzee Lissu feki naye Jeff alikuwepo. Wakati huo Isaac na Amina wao walikalia tu na kushindwa wajibu nini. Majibu walioeleza Latifa na Dalila na Jeff yalidhihirisha kabisa Mzee Lissu hakufa. Basi walisubiri mama yao azinduke ili naye ahojiwe. Wakati huo taarifa zilishazagaa mtandaoni, zilishazagaa mtaani kupatikana kwa Mzee Lissu akiwa hai. Watu walizidi kujaa kwa Mzee Lissu na kuja kushuhudia. Mzee Lissu alimuita Amina. Amina, naomba uniletee funguo za magari yangu. Kuna kitu nataka kufanya. Amina akiwa analia alianza kueleza ya kwamba funguo za gari alichukua mdada wa kazi Dalila na kukimbia nazo. Funguo za gari alizichukua mfanyakazi wa kazi za ndani Dalila. Alikimbia nazo na tulimtafuta lakini hatukufanikiwa kumpata. Kiukweli zile taarifa zilizidi kuonyesha wazi ya kwamba Mzee Lissu hakufa. Yalipita masaa mawili ndipo Mama Isaac alizinduka na kurejea na fahamu. Kila mtu alitamani kusikia atasema nini Mama Isaac kuhusu kupatikana kwa mme wake akiwa hai. Mama huyo aliinuka taratibu akiwa ameangaliwa na waandishi wa habari. Alipiga magoti huku analia. Mme wangu, nisamehe. Nisamehe sana, nakiri kwa kinywa changu nimedanganya umma, pia nimefanya makosa makubwa kukuzushia kifo. Nisamehe sana mme wangu. Mzee Lissu kabla hajajibu lolote, mwandishi mmoja wa habari aliuliza aeleze ni kweli mme wake alikufa ama hakufa, na je, kama hakufa sasa maiti ya nani iliyozikwa kwa jina la Mzee Lissu? Ndipo Mama Isaac alitamani dunia ipasuke na yeye apote kabisa. Mama huyo alianza kueleza jinsi alivyoanza kumwekea mumewe sumu kwenye chakula, pia alivyotumia mbinu kuchukua maiti hospitali na kwenda kuiweka kwenye maji kisha kumzika mtu ambaye hamfahamu. Lakini yeye alifanya vile kwani alijua mme wake hatopona. Mama Isaac alieleza kila kitu huku akilia maskini ya Mungu. Waandishi wa habari wanavyopenda umbea bwana, walivyotosheka na habari, basi waliondoka na kumwacha Mzee Lissu pamoja na mke wake. Mama huyo aliendelea kuomba msamaha. Kibaya zaidi, alianza kutoa pesa kwenye kampuni na kuzichezea. Alieleza kila kitu huku akilia na watoto wake Isaac pamoja na Amina. Wakati huo Jeff, Latifa na Dalila wao waliwaangalia jinsi mtu mzima anavyolia. Jeff aliaga anarudi kwake Bunju. Mzee Lissu akamwambia aende, ila kesho arudi, ana mazungumzo na yeye. Mzee Lissu akamuuliza mke wake, nini madhumuni ya kutaka kuniua? Mama Isaac alikuwa kama kachanganyikiwa. Alieleza ya kwamba alishauriwa na rafiki yake ili amuue ili watoto wake warithi mali. Mzee Lissu aliumia sana. Sasa naomba upumzike. Kesho nitakukabidhi kila kitu, mali zote ziwe za kwako. Usisumbuke kuniua kisa hizi mali. Hivyo nitakupa na nitawapa watoto wako kila kitu. Mzee Lissu kwa hasira aliondoka na kuingia chumbani kwake. Mama Isaac alifuta machozi.
Kisha aliwanyamazisha watoto wake na kuwaambia, msilie wanangu. Najua nimewadhalilisha sana kwenye macho ya walimwengu, ila naomba msamaha wenu. Najua kesho huyu baba yenu atatufukuza. Sidhani kama mtu ana akili zake nimfanyie kitendo kile alafu anipe mali. Ni jambo aliongea ili kunifanya niondoe wasiwasi. Watoto wangu, naomba ukapange nguo zenu kwenye mabegi yenu. Kesho tuondoke. Mama Isaki aliinuka. Aliwatupia jicho Dalila pamoja na Latifa. Nyinyi watoto mmenifanya mimi nidhalilike dunia nzima, si ndio eh? Imejua mimi muuaji. Imejua mimi mwenye tamaa za mali. Nikifukuzwa lazima niwaue kwa gharama yoyote ile. Mama Isaac alizidi kuwaza hayo moyoni ya kwamba lazima amue Latifa na Dalila. Latifa na Dalila walifurahi kiasi fulani na pia waliumia jinsi Mama Isaki alivyomfanyia mme wake. Hatimaye kila mmoja aliingia kwenye chumba chake. Dalila na Latifa waliingia jikoni kwa ajili ya kupika. Waliandaa chakula cha jioni. Walivyomaliza walitenga mezani. Kisha walimpakulia baba yao na kumpelekea chumbani. Mzee Lisu alikula na kuwaamini sana akina Dalila. Lakini Mzee Lisu alizidi kuwaza, endapo sitamfukuza huyu mwanamke, hata kina Latifa na Dalila atawafanyia visa ama kuwaua. Kama aliweza kuniwekea sumu mimi, je, hawa watoto si atawanyonga tu? Mzee Lisu alizidi kuwaza mbinu ambazo zitawafanya Dalila na Latifa waishi maisha salama. Hakupenda awaingize hatiani. Wakati huo Mama Isaki pamoja na watoto wake walipanda sebule ya juu na kuanza kujadili. Hatimaye usiku uliingia, pakapambazuka. Yaani kila ukiwasha TV unakutana na taarifa ya kukanushwa kwa kifo cha Mzee Lisu. Watu walizidi kushangaa na kumlani Mama Isaki kwa kitendo cha kutaka kumua mumewe ili watoto wake walisi hizo mali. Ni taarifa zilizomfanya Mama Isaki kukosa ujasiri wa kutoka nje ya nyumba. Kila kona magazeti na vyombo vya habari vilianika zile habari bwana. Mama Isaki ilibidi awaite watoto wake. Toeni mizigo yenu tuondoke. Lakini Mzee Lisu aliwazuia. Hamna mtu kuondoka hapa, mtabaki hapa hapa na mtaishi hapa hapa. Sina kinyongo na mtu. Ulilolitarajia na kulifanikisha kwangu ni kwa nguvu zake tu Mwenyezi Mungu nimepona. Kama mtu una njia ya kuua mtu, hata nikikufukuza, kama una kisasi lazima utayaandama tu maisha yangu. Sitaki mtondoke. Kama mtondoka kwa hiari sawa, lakini mimi sina kinyongo na nyinyi. Natamani tuendelee wote tuishi hapa. Najua kama kujifunza ushajifunza na msamaha umeomba na umekiri mbele ya vyombo vya habari. Mimi sioni tatizo, naomba tumbaki mwishi hapa kwa amani. Mzee Lisu aliwaambia na kuwafanya Isaki na Amina washushe pumzi. Ila mama yao alikuwa akiwaangalia Latifa, alikunja uso kumaanisha hajaridhika uwepo wa Latifa katika ile nyumba. Wote walirudisha mabegi. Kisha Mzee Lisu akawaambia, kila mmoja afikirie. Kuanzia leo hadi mwezi mzima ukiisha, nataka kila mmoja aseme kila kitu anachokitaka. Nataka niwagawanyishie mali zangu zote, tuishi kwa amani. Mzee aliongea na kuwasha gari na kuondoka na kuacha kila mtu akiwaza jambo lake. Amina yeye kwa haraka haraka aliwaza kununuliwa gari kisha akasomeshwa Ulaya. Isaki aliwaza anunuliwe gari. Dalila naye aliwaza anunuliwe nyumba ili achukue familia yao ya kijijini kutoka Tanga waje waishi Dar. Mama mtu kwa akili yake aliwaza apewe kampuni ya mumewe. Aliwaza apewe yeye kwa kuwa mme ashazeeka, yeye aendeshe shughuli zote. Latifa naye alijitahidi kuwaza lakini hakupata jibu hata kidogo.
Jeff naye aliambiwa ataje anachokitaka kutokana na msaada wake aliyoutenda. Jeff aliwaza kwenda kujifunza mashuati, kareti na nyumba. Basi bwana, kila mmoja alikuwa ana wazo lake. Mzee aliuza magari yake yote ya zamani. Mzee Lissu alikusanya pesa zake zote kwenye akaunti, alileta wanasheria na kuandika nyaraka zote kuwa ni mali zake zote anazigawa kwa watu wake wa karibu. Mwezi ulikatika. Hatimaye Mzee Lissu aliweka kikao cha familia huku ameita wanasheria kuja kuthibitisha ugawaji wa mali zake. Hadi siku inafika, Latifa alikuwa bado hajapata kitu cha kumwambia Mzee Lissu amfanyie ambacho kitamfaa. Latifa aliwaza nyumba, akaona hapana. Nyumba bila kazi nitalipa nini? Umeme je, bili ya maji nitafanyaje? Aliona hapana. Akiwaza gari, hapana, hawezi kuendesha hilo gari. Na gari linahitaji huduma kuwekewa mafuta kila muda. Latifa alichoka kabisa. Walikaa kikao vyema, kisha mzee alitaja kiasi cha pesa ambacho anacho na anataka agawe kwa kila mtu. Alianza kumuuliza Mudi, unataka nini? Isaac, unataka nini? Kabla Isaac hajajibu, Jeff naye aliingia, kitu kilichomfanya mama Isaac akunje sura na kumuuliza mme wake, mme wangu, huyu nani? Mama Isaac alionyesha dhahiri licha ya kusamehewa uovu wake aliyotaka kumua mumewe, lakini bado tamaa hizo za mali zilikuwa pale pale. Alirudia tena kumuuliza mme wake, huyu kijana ni nani yako? Mbona sisi hatumjui? Huyu kijana ndiye aliyeniokoa maisha yangu, hivyo ana mchango mkubwa sana na nisingependa akose chochote. Kiukweli kauli aliyoisema Mzee Lissu ilimfanya mke wake azidi kukasirika na kuona katika ugawaji wa hizo mali atapunjwa pamoja na watoto wake. Aliwaza huenda huyu kijana kama ameokoa maisha yake basi ndio atapata vitu vingi kuliko hata watoto wake. Mzee Lissu aliendelea kuongea, nimenusurika kifo, nikaokolewa. Sitaki tena kuendelea kung'ang'ania hizi mali, japo ni za kwangu. Nimezisotea miaka mingi mno hadi kuzeeka kwangu. Pia sikujaliwa kupata mtoto hata mmoja, lakini Mungu hakunitupa, alinipatia watu wangu wa karibu, hivyo nitawagaia sawa sawa mali zangu, isipokuwa hii nyumba mnayoiona tupo hapa ndani, sitaigawa na itakuwa ya kila mmoja, hivyo haitouzwa hii milele na milele. Naweka saini kabisa, ndio maana nimeleta mawakili wa kiserikali. Mzee Lissu alimuuliza Isaac kwa mara nyingine, Isaac, unataka kitu gani ambacho mimi nina uwezo wa kukupatia, ila isiwe ndege wala meli, hivyo sina uwezo navyo. Hata gari la kuanzia milioni 10 sina. Isaac alitabasamu na kujisemea moyoni, mademu wote watanikoma, hivyo ngoja nimwambie gari dogo dogo na kutembelea pamoja na nyumba. Kabla Isaac hajasema, baba yake Mzee Lissu akamwambia, sema upesi, watu wana haraka ujue. Isaac alikohoa kidogo. Baba, mimi nataka gari dogo fulani hivi la kutembelea, nataka nyumba nzuri. Sawa, hivyo nitaweza kukupatia. Mwanasheria, saini kwenye hati ya nyumba, maana nyumba tayari ishanunuliwa, hivyo imebaki kusaini tu na kwenda kuhamia. Amina, sema unataka nini? Baba, mimi nataka kwenda kusomea urembo na upambaji Marekani, pamoja na gari dogo la kutembelea. Wanasheria waliendelea kuandika, ndipo ulipofuata muda wa Dalila, naye alipewa nafasi ya kusema chochote, japo alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, ila kutokana na wema aliyoutenda ndipo ulipopelekea kupata neema ya kuchagua kitu chochote. Baba, nataka tu nyumba ya kawaida na nifungulie biashara ya duka tu. Hapo ndipo Mzee Lissu alitabasamu. Usijali, hivyo utavipata. Mzee alizidi kuendelea kugawa mali.
Basi ilifika zamu ya Mama Isaac, aliambiwa na yeye aseme, maana umri wake ulikuwa bado unaruhusu kumiliki jambo. Mama Isaac alijisemea moyoni, unafikiri ukijifanya unagawa mali ndio nitakusamehe hadi nitapohakikisha unapotea kwenye hii dunia? Alijisemea mambo hayo Mama Isaac moyoni mwake, kisha akasema, mimi nataka kumiliki kampuni ya mume wangu. Alisema Mama Isaac, jambo ambalo hakuna mtu aliyetegemea. Hata Mzee Lissu pamoja na wanasheria pamoja na mashahidi walishangaa. Ndipo Mama Isaac alikaza sura. Nataka kampuni yako ya usafirishaji wa mizigo ya ndani na nje ya nchi unipatie mimi niimiliki mwenyewe. Mama Isaac aliongea hivyo kwa kujiamini. Wanasheria walitulia kidogo waone Mzee Lissu atatoa jibu gani. Mzee Lissu kwa kuwa aliamua kufanya vile ili kusababisha Latifa na Dalila wasiingie katika ugomvi ama kiasi kitakachopelekea kupoteza maisha, aliamua kusema hivyo anagawa mali zote. Mzee Lissu akasema hakuna shida, wanasheria naomba muandike na nitampatia nyaraka zote za umiliki wa hiyo kampuni ya LOG na kumfanya Mama Isaac afurahi kweli kweli. Basi bwana, ilifika zamu ya Jeff, aliambiwa ataje na yeye. Kwa heshima yako mzee, mimi naomba tu nyumba. Maana hapa mjini bila nyumba utaishi maisha ya taabu sana. Pia unipatie na msingi mdogo wa kuendesha biashara. Usijali Jeff, utapatiwa. Lakini Mama Isaac pamoja na watoto wake walimtazama Jeff kwa jicho baya la kuashiria hawakupendezwa na Jeff kupata mgao ule wa mali. Lakini hawakuwa na namna, mwenye mali ndo kashasema na lazima apate. Ilifika zamu ya Latifa. Kila mtu alimtazama Latifa, maana Mama Isaac pamoja na wanaye wanajua fika Latifa anapendwa sana na Mzee Lissu, hivyo lazima atapewa ama kugaiwa vitu vingi kuliko wao. Latifa, haya, na wewe unataka nini? Latifa mpaka muda ule alikuwa hajapata kitu cha kusema, ila alipata wazo kwa kuwa mama anapewa kampuni ya baba, hivyo mama atakuwa juu ya familia. Yeye sasa ndiyo atakayoendesha familia, maana pesa zote zitatoka kwenye kampuni, ndiyo zinatumika kununua mahitaji ya nyumbani. Hata baba mzee wa watu ataongozwa na mke wake. Latifa aliwaza endapo mama huyo atamiliki hiyo kampuni, hivyo hata hizi mali ambazo wanagaiwa atazirudisha. Latifa aliona bora abaki kama alivyo, japo watu walimshangaa, ila huenda ataishi maisha anayoyataka. Baba, mimi naomba tu kununuliwa kaunta book la shilingi 2500 pamoja na kasha ama mkebe wenye rangi za kila aina, nao usiozidi 2000 baba. Baba, mimi naomba hivyo tu. Kiukweli hata wanasheria walimwona Latifa ni mpumbavu, hana akili wala hafikiri. Amina na Isaac walimcheka na kusema, tatizo umejaa ushamba, maana tukisema ununuliwe gari huwezi kuendesha, hata ukipewa nyumba huna ndugu wala familia yako. Vile vile ukisema ufunguliwe biashara lazima itafirisika, maana umeishia darasa la 6, pia hata akili hazikutoshi, mshamba kijijini wewe. Amina alimwambia Latifa hayo maneno akiwa mbele za watu. Kiukweli watu walizidi kumshangaa Latifa kwa nini kataje hivyo vitu. Mzee Lissu alimwomba ataje vingine, lakini Latifa alibaki na msimamo wake ule ule. Anataka daftari kubwa la kaunta buku pamoja na mkebe wenye rangi za kuchorea. Mzee Lissu alichoka, na wanasheria nao walisimama kwenye sheria na kusema haina haja ya kumlazimisha, maana hapa kila mtu alipewa taarifa ataje kitu anachokitaka au kitu anachokipenda afanyiwe. Mzee Lissu bado hakuridhika na alichokisema Latifa. Alimuuliza tena, Latifa, au unataka kwenda kusoma na wewe kama alivyosema Amina? Wewe sema tu kama unataka kusoma, mimi nitakusomesha hadi pale nitakapoweza kufariki. Latifa alisimama na kumshika Mzee Lissu mkono. Baba, Mimi niko sawa, nilichokisema hivyo naomba tu ununulie. Wewe najua ukinunulia wewe kwa mikono yako na imani utavibariki na vitanisaidia mbeleni. Mzee Lisu wala hakujibu chochote, alinyamaza na kuhakikisha taratibu zote zinakamilika. Walifunga kikao na watu walioalikwa kushuhudia pamoja na wanasheria walitawanyika. Zilipita wiki mbili, tayari Isaki alishahamia kwenye nyumba yake maeneo ya Mbezi, huku Jeff naye akihamia kwenye nyumba mpya maeneo ya Tegeta. Vile vile Dalila alipata nyumba Tabata na aliamua kwenda mbali na mama Isaki, pamoja anamjua muda wowote anaweza kumgeuka. Pia alifunguliwa na duka la kuuza vitu vya jumla na rejareja. Amina naye maandalizi ya kwenda kusoma Marekani yalikamilika. Alifanikiwa kupanda ndege na kwenda kusoma, lakini kabla hajaondoka alimfuata Latifa na kumwambia, naenda kusoma, nikirudi nisikukute nyumbani, nikute ushaondoka, maana na wewe hatuwezi kukaa nyumba moja. Kwa kuwa ulikataa kutaja nyumba, umeng'ang'ana na hilo kaunta buku pamoja na mkebe. Sasa utakula hilo kaunta na rangi zake. Mpuzi wewe. Amina alimwambia hivyo Latifa na kuondoka. Latifa naye alipatiwa alichokitaja, alinunuliwa, lakini kila mtu alimshangaa na kumwona ni mshamba. Mzee Lisu baada ya kumkabidhi mke wake kampuni, ndipo mauzauza yalianza. Ilipita miezi mitatu tu baada ya kukabidhiwa hivyo vitu, mama huyo alirudi kutoka kazini akamkuta mme wake kajipumzisha kwenye kochi. Mzee taratibu alipitiwa na usingizi. Mama Isaki aliingia, alimuwasha kibao kizito mme wake. Pa! Mpuzi wewe, unalala ovyo, eh? Na kulisha kwa sasa huna lolote. Nisipoenda kazini hapa hamna atakayekula. Halafu huyo Latifa anakaa hapa hana lolote. Wenzake wote washaondoka, hivyo sitaki nimuone. Mimi kwa sasa ndio naongoza familia. Mkileta fyokofyoko wote na watimweni hapa. Yale maneno mzee aliyasikiliza na kujikuta anakosa la kufanya. Nilijua tu nikiwagaia mali zote mtaridhika, kumbe bado japo nimezeka, lakini si kwa kufikia hatua ya kupigwa kibao. Wakati huo Latifa alikuwa yupo nyuma ya nyumba karibu na dirisha. Alikuwa amekaa na kuwaza mambo yake kichwani mwake. Alikuwa anashikilia daftari lake. Ghafla alisikia mama Isaac akiongea na simu akiwa ndani ya nyumba. Sikia wewe, usiogope. Mimi nitakufungulia geti pamoja na milango. Alafu nitakuonyesha chumba cha huyu binti Latifa, maana anajifanya anajua sana. Pia simpendi, nataka umnyamazishe. Ukiingia sitaki umwache salama, maana mme wangu hata sikia chochote. Kwanza kashazeeka, alafu masikio yake kwa sasa hayasikii vizuri. Na kuomba Rama, hakikisha unammaliza ili niishi kwa amani. Ni maneno ambayo alikuwa akiongea mama Isaac kwenye simu, na maneno yote Latifa aliyasikia. Latifa alikumbuka kipindi cha nyuma alishawahi kubakwa na kundi la akina Rama. Alafu leo tena akasikia mama Isaac akiongea na simu na kulitaja jina la Rama aje kuingia kwenye chumba chake. Lo, Latifa alijihisi mwili kukosa nguvu. Aliondoka na kuingia ndani. Latifa alizidi kushangaa baada ya kumkuta mzee Lisu amekaa sebleni huku machozi yakimtiririka. Latifa aliwahi kwa mzee Lisu na kuita, "Baba, kuna nini? Mbona unalia?" Mzee Lisu aliinua kichwa na kumshika mkono Latifa. Niligawa hizi mali zangu zote kwa usalama wa maisha yako, lakini hamna nilichokikwepa. Sasa mamako huyu kabadilika na akasema kuanzia sasa yeye ndo anaongoza familia. Kweli maneno ya mzee Lisu yalimfanya Latifa aumie na kuwaza atamsaidia vipi babake angali maisha yake pia yako hatarini. Alimwacha babake akaenda kulala, kisha yeye akakaa kwenye sofa huku akiangalia TV. Mama Isaki alishuka kutoka sebule ya juu na alimkuta Latifa amekaa kwenye sofa. Alimwangalia. Unakalia sofa, unajua bei yake? Hivyo mtoto, akili zako zimetimia wewe? Eh? Ushakuwa binti mkubwa. Ulikataa kupewa mali na hili lizee lako. Ukajifanya unataka daftari, mkebe, si vinakufikisha wapi hivyo vitu? Eh? Utakula huo mkebe? Nakuuliza wewe.
Latifa alimwangalia mama Isaki kwa uoga, hasa akilinganisha na maneno aliyosikia. Alizidi kukosa amani Latifa. Latifa alimjibu, nitakaa kwenye hii nyumba, maana baba hii nyumba hakuigawa, hivyo nitaishi hapa. Jibu alilompa mama Isaki alimwangalia kisha moyoni akajisemea, usiku wa leo ndio itakuwa mwisho wako wa maisha, mpuzi wewe. Mama Isaki alisonya na kuondoka zake. Latifa alianza kuwaza mambo mengi. Aliwaza kuliko aishi kwenye hiyo nyumba bora aondoke tu, maana yuko hatarini. Usiku uliingia. Siku hiyo kweli hakupata usingizi hadi majira ya saa 7 usiku. Latifa alisikia geti likifunguliwa nje. Aliinuka upesi ili akachukue ufunguo wa mlango wa chumba chake aweze kukifunga, lakini cha ajabu hakuikuta funguo. Pale ndipo akaamini yule mama alidhamiria kumuua. Alivaa nguo na kubeba daftari lake la kaunta buku pamoja na mkebe wa rangi. Alivaa nguo upesi kisha akatokea mlango wa nyuma na kwenda kusimama na usawa wa dirisha la chumba chake ili aweze kushuhudia kweli mama Isaki alikuwa amedhamiria kumuua au la. Kweli bwana, ulipita muda mchache, mara alisikia mlango wa chumba chake ukifunguliwa. Wakati huo yeye kasimama kwa nje dirishani. Japo kulikuwa kuna mwanga wa taa za nje, lakini alijificha ili asionekanike. Alishangaa kumwona Rama yule yule ambaye alishawahi kumbaka akiwa kavalia koti kubwa. Rama alitazama kitandani na kusema kimoyomoyo, Kalala, hivyo sina muda wa kupoteza, ni kumchoma tu kisu. Kiukweli Latifa kabla hajaondoka alipanga mito kitandani na kuifunika na shuka kama vile mtu aliyelala, na alifanya hivyo makusudi kubaini kweli mama Isaki anania kumuua. Ghafla Rama alitoa kisu kikubwa kisha akakita kwenye ile mito kwa nguvu, lakini alishangaa hakusikia sauti yoyote. Upesi alifunua shuka na kukuta amechoma mito, wala Latifa hakuwepo. Rama alishangaa. Shit, ina maana dili langu limefeli. Rama alihisi kuchanganyikiwa. Alipapasa ukuta na kufanikiwa kuwasha taa ya mle chumbani. Hapakuwa na Latifa. Mara mama Isaki naye aliingia na kuita Rama kwa sauti ya chini. Rama, umefanikiwa kumuua huyo mtoto mwanaharamu anayeniharibia mipango yangu. Hayupo. Ina maana hajalala hapa. Mama Isaki alichoka baada ya kusikia kwamba Latifa hakulala chumbani kwa usiku huo. Ilibidi watoke nje hadi getini, maana hawakufanikisha. Mama Isaac ghafla aliwaza kamue mume wake, lakini alifikiria siku wakati wanagawiwa zile mali walipewa onyo endapo watasikia mzee Lisu ameuliwa ama kupoteza maisha ghafla, hivyo mama Isaac lazima atafungwa, maana yeye mara ya kwanza alitaka kumuua. Aliwaza na kumwambia Rama, nenda tu nyumbani, tutamshughulikia siku nyingine. Rama alifunguliwa geti na kuondoka zake. Mama Isaac naye alirudi kwenda kulala chumbani kwake, lakini aliwaza sana Latifa atakuwa kaenda wapi. Alipata wazo huenda Latifa amekuwa na tabia mbaya, alienda kulala kwa wanaume. Alilala na kusema kesho atanieleza vizuri. Latifa alivyohakikisha watu wote wamelala, aliamua kurudi tena kwenye hiyo nyumba. Aliingia hadi kwenye chumba chake cha kulala. Asubuhi palipopambazuka, alishtuka baada ya kusikia kishindo kikubwa cha mtu akigonga mlango wa chumba chake. Latifa aliinuka akiwa na usingizi mzito na kwenda kuufungua. Alimkuta mama Isaac kasimama mlangoni. Kitendo cha kufungua mlango, alikatwa kibao kizito shavuni. Paa! Usiku leo ulilala wapi mpuzi? Latifa hakujibu kitu. Alifikiri kwa kina. Nakuuliza ulilala wapi? Mama, mbona mimi nimelala nyumbani? We, mpumbavu wewe. Nieleze ulilala wapi? Ushakuwa kahaba eh? Mkubwa we, muuni sana wewe. Nieleze ulilala wapi? Latifa kwa kuwa alishuhudia kwa macho yake akitaka kuuliwa, aliamua kujifanya hajaona. Nililala nyumbani mama. Nyumbani wapi? Eh? Usiku mimi nimebanwa na tumbo. Na tumbo lilikuwa linaniuma sana. Nilikuja chumbani kwako ili unipe msaada, lakini sikukuona. Ndio maana na uhakika kulala hapa, mshenzi wewe. Latifa kwa kuwa alijua siri nzima kuwa mama huyo anataka kumuua, hakutaka kumweka wazi.
Aliamua kubeba kesi kuwa hajalala nyumbani. Mama nisamee, nilienda kulala kwa mpenzi wangu, hivyo naomba nisamee. Kitendo cha Latifa kukubali kuwa hajalala nyumbani, hapo ndipo alimpa nguvu mama Isaki. Alimchapa vibao vya kutosha na kumwambia wewe kahaba. Kisha mzee Lisu alitoka chumbani kwake baada ya kusikia kelele. Mara mke wake alidakia na kusema, mme wangu, huyu binti aondoke, asije akatutia aibu. Yaani siku hizi halali nyumbani. Usiku anatoroka, anakwenda kulala kwa wanaume. Kweli huyu sisi huyu sio kumwamini tena huyu. Mzee Lisu kwa kuwa anamwamini sana Latifa. Latifa, ni kweli ukulala nyumbani? Latifa akiwa analia alikubali kubeba kesi. Baba nisamee, ni kweli sikulala nyumbani. Kama umefikia hatua hiyo na kujiona umekuwa, fanya upendavyo. Na kuanzia sasa hivi si kuamini tena Latifa. Nakupa onyo, ukiendelea na kufukuza mwenyewe, na kufukuza mimi mwenyewe. Yes. Mzee Lisu aliongea hivyo kwa ukali na kuondoka. Hapo ndipo alimpa kiburi mama Isaki, alifurahi kimoyomoyo na kuamua kupanga mbinu nyingine. Basi bwana, Latifa aliachwa na kujifungia kwenye chumba chake, alilia sana. Asubuhi hiyo hiyo, Latifa alikuwa ana shida na pesa. Alienda hadi kwa mzee Lisu na kumuita. Baba, samahani, nina shida na shilingi 10,000. Sina pesa. Mimi hela zote mama yako kazichukua. Hivyo siku hizi mimi ni wakula na kulala, sina kazi yoyote. Hivyo kamwombe mamako hela. Latifa alijikaza hadi kwa mama yake. Samahani mama, na shida 10,000 naomba. Sina hela za kuchezea kwa kahaba kama wewe. Nenda kwa huyo mwanaume wako. Eh? Si unajifanya umekuwa eh? Latifa aliomba pesa kimakusudi na alikuwa anataka kuwapima kama angali bado wanamwamini, na aligundua hamna mtu ambaye alikuwa yuko tayari kumsaidia. Ndipo pale pale mama huyo alipata mbinu na kumtengenezea kesi nyingine ili aweze kumfukuza. Alienda upesi kwenye chumba chake, alichukua pesa na kuzitia kwenye mkoba wake, kisha alienda kuweka mkoba wake kwenye kochi, akaendelea na kazi yake. Latifa alikuwa nje akifua nguo zake. Mama huyo alimchungulia Latifa na kumwona anafua. Alichukua 800,000 zikiwa zimefungwa maburungutu na kwenda kwenye chumba cha Latifa. Alinyanyua godoro kisha akazificha chini ya godoro. Alafu alitoka upesi na kwenda moja kwa moja hadi chumbani kwake. Alikaa sana chumbani kwake huku pochi kaiacha sebuleni ikiwa na kiasi kidogo cha pesa. Aliwaza tena wazo lingine. Alichukua simu yake moja kisha akaipeleka kwenye chumba cha Latifa na kuiweka tena chini ya godoro. Alafu akajisemea, sasa hapa binti, hapo utahama kiurahisi tu nikishakamilisha mbinu zangu. Siku hiyo alikaa sana chumbani kwake hadi mida ya saa 7, ndipo alishuka chini sebule ya chini. Alishika pochi yake ili aende kazini. Kwa kuwa anajua alichokifanya, alijifanya kama anakagua hela zake kama zimetimia. Alimuita mme wake kwa ukali. Mme wangu, nani kachukua pesa zangu humu? Mzee Lisu alitoka chumbani na kumuuliza, ulikuwa umeweka wapi? Zilikuwa kwenye mkoba, pia na simu yangu sioni, nani kachukua? Latifa aliulizwa, naye alisema hajachukua. Hapo ndipo mama huyo alizidi kupata kiburi na kujisemea, leo nimepata mbinu ya kumfukuza Latifa kiulaini. Aliwapigia simu polisi. Baada ya muda polisi walifika. Ndipo mama huyo aliomba chumba cha Latifa kifanyiwe upelelezi, maana pesa nyingi zimepotea, 800,000. Na Latifa kakataa katakata, hajaiba, hivyo zikipatikana apewe adhabu za kisheria. Mzee Lisu kwa kuwa anamwamini sana Latifa, huwa hana tabia za kuiba, aliruhusu polisi wafanye uchunguzi. Wakati huo Latifa naye alikubali hajaiba na kuruhusu polisi wafanye uchunguzi bwana. Uchunguzi ulianza kwenye chumba cha Latifa. Kila mahali walipekua, Ndipo waliponyanyua godoro walizikuta pesa zimewekwa pamoja na simu. Hapo hapo Latifa aliwekwa chini ya ulinzi, amemwibia Mama Isaac. Mama Isaac alimkana kuwa Latifa ni mfanyakazi wa ndani, japo Mzee Lisu alijaribu kumtetea lakini hakuweza, maana hata hao polisi walipewa pesa ili wamkamate Latifa na kumpeleka kituoni kuthibitisha ya kwamba aliiba pesa. Kwenye kabati lake la nguo Latifa alifua nguo zote pamoja na begi, hivyo alikuwa na wazo la kutoroka, ndio maana aliamua kuiba hizo pesa. Mama huyo alizidi kufurahi na kujisemea sasa Latifa bye bye. Latifa alipelekwa hadi kituoni na Mama Isaac aliamua kumtetea Latifa asipelekwe jela ama kutumikia kifungo chochote. Alimwambia kwamba amemsamehe ila asirudi kwenye ile nyumba, aondoke kabisa. Bibie Latifa alikubali yote kuwa pesa aliiba na nyumbani aliondoka tena bila kuchukua nguo. Latifa alikubali ila aliomba apewe daftari lake pamoja na mkebe wa rangi. Aliweza kukabidhiwa hivyo vitu ambavyo alivihitaji na kuondoka kwenye ile nyumba. Mzee Lisu hakuwa tena na pingamizi, maana hata yeye yupo chini ya mke wake, hana sauti tena. Japo aliamini Latifa hajaiba bali ametengenezewa mchezo. Latifa akiwa na furaha alienda hadi kwa Mzee Lisu ili akamwage kuwa anaondoka kwenye ile nyumba. Latifa aliridhia kufanya vile, maana alijua maisha yake yapo hatarini, maana Mama Isaac alishaanza kumtafutia watu wa kumua, hivyo akienda mtaani ataishi maisha ya amani. Baba, najua umepitia wakati mgumu sana. Uliamua kugawa mali zako na kuamini huenda utalinda amani, lakini haikusaidia chochote. Pia baba, taarifa zimeanza kuvuma kuwa kampuni ya LOG imeanza kufilisika baada ya kumkabidhi mkeo. Najua hata wewe unaumia, ila baba, nakuahidi naenda mtaani baada ya mwaka mzima hiyo kampuni itakuwa salama tena. Nitairudisha mikononi mwako baba. Kila kitu chako ulichokigawa vitarudi. Nimeumia sana kuona unagawa mali zako kwa ajili ya maisha yangu kuwa salama. Hivyo baba, hili daftari ulinunulia na kunikabidhi mikononi mwangu nitalitumia ipasavyo kuhakikisha linarejesha kampuni yako mikononi mwako. Baba, baki salama. Kwa heri. Latifa aliongea hayo maneno na kumwaga Mzee Lisu kisha akaondoka. Mzee Lisu alimtazama Latifa na kuwaza, huyu binti ana akili kweli sawasawa, ama muda mwingine zinaruka kidogo. Atawezaje kurudisha kampuni akati yeye kashazigawa? Wengine wameenda kusoma Marekani, wenzake wanaishi maisha mazuri, yeye anang'ang'ania hilo daftari. Mzee alitikisa kichwa na kusema, binti niliyemwamini kumbe hana malengo. Rudi tu mtaani, nenda kawe ombaomba. Wakati huo Latifa kashaondoka, yuko mtaani, ajui aende wapi anzie wapi na hana pesa. Alitazama daftari na kusema, ndoto yangu kulitumia hili daftari. Naam, Latifa daftari hilo atalitumiaje? Hebu ngoja tuone katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J underscore pale Instagram.